Nataka niwaambie wana Kasulu wote, wazee kwa vijana, akina mama, akina baba, naomba wote niwakaribishe uwanja wa Umoja. Maliza mwaka na Mama Ndalichako. Twende kule tukapige mambo. Nawaletea mkali wa Singeli, BWAX anakuja hapa Kasulu. Namleta kwenu Linex anakuja hapa Kasulu. Kwenye upande wa barabara pia, pamoja na barabara za ndani, hiyo tumeanza tu, lakini tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais alituahidi kilomita 10. Kwa hiyo tumeanza na kilomita 1.2 na tutaendelea, na tunategemea mwakani tunaweza tukawa na kipande kirefu zaidi kuliko hiki ambacho tumeanza nacho. Lakini pia tunataka mkoa wetu uungane, watu wa Kasulu wakafanye biashara pamoja na mikoa mingine na hata nchi za jirani. Kwa hiyo sasa hivi ujenzi wa barabara ya Kabingo mpaka Manyovu kazi yake imetukuka. Ukienda pale, ukipanda pale juu kwenye ule mlima wa Lusunwe umepasuliwa, si mchezo. Nilimsikia siku moja alikuwa ni balozi pale Kumnyika, wanasema ulikuwa unaitwa mlima wa shetani. Tena alikuwa anaongea na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na mama yetu naye yuko vizuri, akamwambia hakuna mashetani mbele ya maendeleo. Sisi tunapiga nani lami pale, kama kuna mashetani yapotee. Kwa hiyo nimepita pale, nimeona kazi inaendelea vizuri, na tunaamini kwamba kwa sababu mkandarasi anayejenga upande huo ndio atakayeendeleza barabara yetu ya lami ya kutoka hapo Kiganamo kwenda Kibondo. Kwa hiyo unaona huku kidogo kumepoa kwa sababu nguvu kubwa ameelekeza kule mlimani. Kwa hiyo tuvute subira na hii barabara ya kutoka Kiganamo mpaka Kibondo tayari fedha zake zipo, ni fedha ambazo jumla yake ziko bilioni 260 kwa ajili ya kujenga hizo barabara. Mama Samia Suluhu Hassan yuko kazini, kazi inaendelea. Kasulu oye! Kuna barabara muhimu, ndio maana siwaachi madiwani wangu. Nimesema tunafanya kazi wote pamoja. Banga Mwanga sikuna lami, waambie basi, nimesema tayari. Kabanga, Kasulu Kabanga, Mwanga tunapiga lami pale, na Kasumo Muyama barabara ya kilomita 35. Kilomita 35 za lami Kasulu Kabanga Mwanga na Kasumu Muyama. Kwa hiyo kazi ya barabara nadhani hamtajutia kura zenu ndugu zangu wa Kasulu. Niliwaambia nitumeni nikawatumikie, na hii ndio kazi ambayo nafanya ya kuwatumikia. Kasulu oye! Kasulu safi! Kwenye upande wa maji ilikuwa ni kilio kikubwa sana ndugu zangu. Maji, maji, maji. Na hii kwa kweli kwenye soko kuu la Sofia, nadhani wenyewe mkienda, jana nilipita pale, watu ambao hawajapata vibanda walikuwa wanasema mama, na sisi tunataka nafasi na sisi tuingie kwa kwenye msaudi. Nikamwambia hamna shida kina mama wenzangu, mlinituma mimi, tumekamilisha kuboresha soko la Sofia, tumetumia milioni 320 kujenga ile kivuli, yani kuweka mabati pamoja na zile meza za kufanyia biashara, na sasa hivi wafanyabiashara wanafanya vizuri, lakini pale uhitaji ni mkubwa. Na waahidi ndugu zangu, tunatafuta fedha ili na ile eneo lililobaki pia tuwajengee, ili wakati wa mvua, wakati wa jua, akina mama akina baba wafanye biashara zao kwa raha. Kasulu oye! Wajasiriamali oye! Wafanya biashara safi! Kwa hiyo tunaendelea vizuri, lakini uhitaji wa masoko ni mkubwa. Kwa hiyo pia tumeona tuongeze soko kule eneo la Bogwe, ujenzi wa soko unaendelea vizuri. Kwa hiyo tuliahidi kwamba tutaboresha mazingira ya kufanya biashara. Kwa hiyo naomba tushirikiane, tuendelee kufuata taratibu, tuendelee kuzingatia ulipaji wa kodi kwa sababu ndio inayotuwezesha kuleta maendeleo katika nchi yetu. Tulipe kodi bila shuruti, kwa sababu nitajisikia vibaya huwa mnanipigia simu, mheshimiwa, biashara yangu imefungiwa. Lakini nashukuru wengi mko wangwana, mnakiri kwamba lakini ni kweli nilikuwa sijalipa. Kwa hiyo labda tu naomba wanionee huruma wafanye hiki na hiki. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu, kwenye eneo la kodi tulipe kodi bila shuruti, ili tusipate usumbufu.
Wa kufungiwa fungiwa vibanda vyetu, na unakuta mtu anatafutwa haonekani, kibanda kikifungwa tu dakika 0 ameshaenda TRA. Naomba sana tuzingatie zile taratibu za biashara, na sisi wawakilishi wenu tunaendelea kuweka mazingira mazuri ya ninyi kuweza kufanya biashara zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, nizungumzie kidogo swala la umeme kwa sababu na tunayotumia yameelemewa, na ndio maana inapofika muda wa saa 1 jioni ambapo watu wametoka kazini, akina mama wanaangalia vitu vyao, watu wanaangalia si taarifa za habari, taa zimewashwa, matumizi ya umeme yanakuwa mkubwa, mzigo unaolemewa, ndio maana umeme unakuwa unakatika katika. Sasa ili kupata suluhu ya kudumu, tayari serikali inajenga kituo cha kupoza umeme ambacho kiko Uvinza na kiliwekewa jiwe la msingi na makamu wa rais mwezi wa 9. Na kazi hiyo walisema kwamba itachukua mwaka mmoja na nusu kama nakumbuka vizuri, mpaka Disemba 2022 tunategemea kwamba kazi hiyo itakuwa imekamilika. Ndugu zangu, tutakapounganishwa na gridi ya taifa, ndiyo tatizo la umeme litakuwa limeisha, kwa sababu mashine zilizopo zimeelemewa. Maendeleo, kasi ya maendeleo ya Kasulu ni kubwa na kila mtu anataka umeme, lakini mashine miaka yote, miaka nenda miaka rudi, mashine ni hizo hizo. Kwa hiyo tunaendelea kupambana ili tuwe na umeme wa uhakika. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nilikuwa napita tu kwa sababu kesho ni siku ya Krismasi, nikasema basi angalau mbunge wenu nikutane nanyi, niwatakie sana heri na baraka ya Krismasi. Mwenyezi Mungu awabariki sana na tusherehekee sikukuu hiyo kwa amani na utulivu. Tuombe Mwenyezi Mungu atuvushe tuanze mwaka 2022 tukiwa watu wenye afya njema. Nataka niwaambie wana Kasulu wote, wazee kwa vijana, akina mama, akina baba, naomba wote niwakaribishe uwanja wa Umoja. Maliza mwaka na Mama Ndalichako. Twende kule tukapige mambo. Nitaweka bonanza, tutakuwa na mpira, Kasulu United na Red Star watacheza. Na waletea mkali wa Singeli, BWAX atakuja hapa Kasulu. Na mleta kwenu Linex anakuja hapa Kasulu. Kutakuwa na ma DJ wakali, mziki wa kufa mtu, uwanja wa Umoja, nyama choma na mambo mengine mazuri. Kwa hiyo niwakaribishe pia wajasiriamali, ni fursa kwenu. Na nyie mnakaribishwa maliza mwaka na Mama Ndalichako, uwanja wa Umoja, twende kazi tarehe 31 mwezi wa 12. Asanteni.